Na huko Mashariki ya Kati ambako mataifa kadhaa ya Kiarabu yamelaani mashambulizi ya Israeli yaliyolenga mahema ya wakazi karibu na mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza wa Rafah, ambayo kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza inayoongozwa na kundi la Hamas watu kadhaa wameuawa. Hata hivyo, Israeli imesema inaendesha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Kwa hayo na mengine, huyu hapa Hawa Bihoga.
Miongoni mwa mataifa hayo ni pamoja na Misri na Qatar. Katika taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri imelaani kile ilichokiita mashambulizi ya makusudi ya vikosi vya Israeli kwa Wapalestina ambao wamekimbia mapigano katika maeneo mengine ya Gaza na kujihifadhi katika mji wa Rafah, na kuongeza kuwa huo ni ukiukwaji wa wazi wa sheria za kimataifa. Qatar pia ikilaani mashambulizi hayo ya Israeli imerudia kusema kuwa huo ni ukiukwaji mkubwa wa sheria za kimataifa ambao utasababisha mzozo mkubwa wa kiutu katika ukanda huo uliozingirwa na vikosi vya Israeli. Aidha, Qatar imesema mashambulizi hayo yanaweza kuzorotesha juhudi zinazoendelea za upatanishi na kuzuia makubaliano juu ya usitishaji wa kudumu wa mapigano na ubadilishaji wa mateka. Idara ya ulinzi ya umma ya Gaza imesema leo Jumatatu kwamba idadi ya waliokufa kufuatia mashambulizi ya anga ya Israeli kwenye kambi ya raia imeongezeka hadi watu 40, huku idadi kubwa ya miili ya watu ikiteketea kutokana na mashambulizi hayo. Baadhi ya Wapalestina wamesema kwamba mashambulizi ya Israeli yamesababisha hasara kubwa katika eneo la ukanda wa Gaza na kuwataka washirika wake kujitafakari upya wakizingatia maelfu ya watu waliopoteza maisha tangu kuzuka kwa vita hivyo. Mohamed Al-Attar ni mkazi wa Gaza.
Rais Biden ambaye alidai anataka mapigano yasitishwe, wanataka kuua watu wa Gaza, watu wasio na hatia, watu thabiti. Tutaendelea kubaki imara, haijalishi tutapoteza mashahidi kiasi gani. Mungu akipenda, tutaendelea kuwa imara.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi wa Palestina UNRWA limesema kwamba mashambulizi ya Israeli dhidi ya familia zinazotafuta hifadhi huko Rafah katika nchi ya kusini mwa ukanda wa Gaza ni ya kutisha. Shirika hilo limeongeza kuwa wengi waliojeruhiwa ni watoto na wanawake miongoni mwa wale waliouawa, huku wakifananisha eneo hilo na kuzimu. Israeli imesema vikosi vyake vya anga vilishambulia kambi ya Hamas. Hata hivyo, kufuatia jeshi la Israeli kushutumiwa kushambulia mahema ya raia kwenye mashambulizi hayo na kuua watu kadhaa, kwa mujibu wa mamlaka ya ndani ya Gaza limesema kwamba wanafanya uchunguzi yakinifu. Katika hatua nyingine, Israeli imeamuru ubalozi mdogo wa Hispania mjini Jerusalem kuacha kutoa huduma za kibalozi kwa Wapalestina kuanzia Juni mosi, ikiwa ni hatua ya kujibu uamuzi wa serikali mjini Madrid ya kulitambua taifa la Palestina. Wizara ya mambo ya nje ya Israeli imesema kuwa maagizo hayo yataanza kutekelezwa mara moja kuanzia Juni mosi.
Viongozi wa Korea Kusini, China na Japan wamesisitiza dhamira ya pamoja ya kuwa na rasi ya Korea isiyo na silaha za nyuklia wakati wa mkutano wa nadra, ambapo pia wameutumia kufikia makubaliano ya kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kufufua mazungumzo kuhusu biashara huria. Saumu Njama na taarifa.
Mkutano huu umewaleta pamoja Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol, Waziri Mkuu wa China Li Qiang na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida mjini Seoul kwa mazungumzo ya kwanza ya nchi hizo tatu baada ya karibu miaka 5. Hapakuandaliwa mazungumzo yoyote katika kipindi hicho kutokana na janga la Uviko na pia kuzorota kwa uhusiano kati yao. Korea Kaskazini ambayo haikuwa kwenye ajenda rasmi ya mkutano huo, saa chache kabla ya viongozi hao kukutana, ilitangaza kwamba hivi karibuni itaweka satelaiti nyingine ya kijasusi kwenye anga, hatua ambayo inakiuka safu za vikwazo vya Umoja wa Mataifa vinavyoizuia kufanya majaribio kwa kutumia teknolojia ya masafa marefu. Katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Yoon na Kishida waliitaka Pyongyang kusitisha uzinduzi huo, huku kiongozi wa Korea Kusini akisema utadhoofisha amani na utulivu wa kikanda na kimataifa. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa baada ya mazungumzo hayo, nchi hizo zilisisitiza ahadi yao ya kuondoa silaha za nyuklia katika rasi ya Korea na kwamba amani inatumikia maslahi ya pamoja na ni jukumu la pamoja. Waziri Mkuu Li alisema
China, Japan na Korea Kusini zinapaswa kushughulikia ipasavyo masuala nyeti na tofauti, kutilia maanani maslahi ya msingi ya kila mmoja na mashaka ya kila upande, kutekeleza kwa dhati dhana ya kufanya kazi kwa pamoja, kudumisha usalama na utulivu kaskazini mashariki mwa Asia na kuhimiza amani ya kikanda na duniani.
安宁。
China ikiwa mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo awali ililaani majaribio ya nyuklia ya Korea Kaskazini na kuunga mkono vikwazo vinavyolenga kuzuia utengenezaji wa silaha zake. Korea Kusini haina silaha za nyuklia, lakini inalindwa chini ya mwamvuli wa nyuklia za Marekani ambayo imepeleka manuari zenye silaha za nyuklia katika luteka za kijeshi dhidi ya Korea Kaskazini. Beijing imekuwa ikikosoa mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini ikisema kwamba yanazidisha mivutano ya kikanda. Katika mkutano huu, nchi hizo tatu zimetangaza kwamba zitapanga majadiliano kwa ajili ya kuharakisha mazungumzo ya nchi tatu na kuimarisha ushirikiano, ikiwa ni pamoja na kufanya mikutano ya kilele mara kwa mara. Taarifa hiyo pia ilijumuisha wito wa ushirikiano juu ya maendeleo endelevu, huduma za afya, sayansi na teknolojia na usimamizi wa majanga.